Alikuwa mwanamke wa kwanza kuongoza dola ya Waislamu kote ulimwenguni.
It was a victory for women everywhere. I had really realized that when I won, and I got so many letters from other Muslim women. And more than that, from women within my own country who felt that it was now decent to work. I don't know why, it's a strange thing to say today, but in those days people thought that it was indecent for a woman to work.
The Chief Election Commissioner.
Benazir Bhutto alikuwa na mvuto mkubwa kwa hadhira zake akinadi sera zake za siasa. Wanaomjua wanasema alikuwa na fikra za kimapinduzi na kichocheo kikubwa kwa wanawake kuingia siasani.
Because of my father's name and his assassination, I'm the best known name because of him. Zia doesn't really fear anybody else the way he fears the Bhutto name and all that it symbolizes, the support that it represents. I must decide if I am the leader of the largest party, I have to face the risk.
Alikuwa mtoto aliyezaliwa ukubwani, babake akiwa mtu wa satua.
I do not want to cover the past. I do not want to go into the past because the past is a sordid past. It's a bad past. It's a terrible past. I don't want to say what impediments were placed for us to come to an understanding between Eastern Pakistan after the elections.
Alipofariki vilio vilitanda kote duniani, wafuasi wake wakivuta kumbukizi. Katika makala ya mirathi ya siasa ni historia ya siasa za Bi Benazir Bhutto ambaye alikuwa waziri mkuu wa Pakistan katika mihula miwili kwenye miaka ya 80 na 90 na akawawa katika juhudi zake za kutaka kuongoza kwa mara ya tatu Pakistan. Mimi ni Paul Nabiswa. Dunia ilimpokea Benazir Bhutto mwaka 1953 huko Karachi kutoka katika familia ya siasa iliyopanua wigo wake nchini Pakistan kwa dahari ya miaka. Alikuwa bintiye Zulfikar Ali Bhutto ambaye alikuwa rais kisha waziri mkuu wa Pakistan miaka ya 70.
Unless there is communications between the people and the government, you will not be able to find a political rehabilitation. That can only come once there is a restoration of a dialogue. That can only come by a political regime, by civilians, those who have been charged with the people to look after their affairs, those in whom the people repose confidence.
Serikali yake ikiwa kati ya zile chache ambazo hazikuongozwa na makamanda wa jeshi. Mamake alikuwa Nusrat Bhutto ambaye pia alimtetea babake Benazir Bhutto alipokuwa akisubiri hukumu ya kunyongwa.
We are not going to. We are not going to ask for clemency.
And that's his position still, is it?
Yes, yes.
And that's your position?
That's my position. My position is because I respect my husband. And I know he's an innocent man. He's a great leader. He's going to go down in history.
Our message to General Zia is that release my father and hold free election and let the people decide the fate of the country. And if that's the case, then there will be no reprisals, there will be no revenge. In that case, we are not going to do anything. But if he is going to go ahead with the hanging, then we are going to take revenge. Not only me and my brother, but all the sons of my father. We do not want to see a civil war, and this can all be avoided if General Zia admits to the facts that this case is a trumped-up case, and he releases my father and holds free elections.
Akiwa bado mchanga hujamkaribia ubwabwa shingoni, Benazir Bhutto alikuwa karibu na babake ambaye alikuwa waziri katika wizara tofauti ikiwemo ile ya mambo ya nje. Hapa kupitia kwa babake alikutanishwa na vigogo wa ulimwengu wakati huo kama waziri wa mambo ya nje wa Marekani Henry Kissinger ambaye alifariki Disemba mwaka 2023 na aliyekuwa makamu rais wa Marekani Hubert Humphrey.
Mr. Bhutto provided federalism, democracy, employment, economic justice.
Alijiunga na chuo kikuu cha Harvard mwaka 1969 na huko alizidi kunoa makali yake ya siasa na akawa katika kundi la wanafunzi lililoandamana kupinga Marekani kujiingiza katika vita vya Vietnam ambavyo viliongozwa na msukumo wa vita baridi vilivyokuwa vikiendelea kati ya muungano wa Sovieti na Marekani, ambako lukuki ya watu wakiwemo wanajeshi waliaga dunia.
I, as an Asian, was against the Vietnam War, but I found that my American fellow students were against that war too. And they didn't want to fight the war. And they were protesting it. And I found that if you didn't like something, you could do something about it. It was also a time when Robert Kennedy and Martin Luther King and idealism, Chavez, I mean, the great boycott from California, labor's rights. So I was very much into saving the world. My generation grew up in saving the world.
Naam, turejee kwa Benazir Bhutto ambaye hamu ya masomo zaidi ilimpeleka katika chuo kikuu cha Oxford, Uingereza, alikosomea filosofia, siasa na uchumi.
My father never showed it in any way. In fact, with all of us, he would stress that education was very important. And he would say, I can leave you nothing but give you the opportunity of a good education, and you must learn to stand on your own feet. But I never found him grooming me in any way. In fact, he used to tell all of us that you mustn't be spoiled and don't think because I'm a minister that you must have special concessions. And he would be quite strict where discipline was concerned.
Alionyesha kucha zake awali siasani mwaka 1977 na alikamatwa na kufungwa jela pamoja na babake Zulfikar Ali Bhutto ambaye alikuwa waziri mkuu, shughuli iliyoongozwa na mkuu wa jeshi Jenerali Zia ul Haq kutokana na mapinduzi ya jeshi.
There were 7 judges, and it is entirely up to them to consider it and to answer the judgment according to their conscience and according to their thoughts. In fact, it shows how independent the judiciary is.
Hayakuishia hapo, kwani mahakama ilitoa amri auawe baada ya miaka miwili kutokana na mashtaka ya kupanga mauaji ya mpinzani wake siasani mwaka 1974 na wizi wa kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1977, hukumu iliyokosolewa na wengi akiwemo bintiye Benazir Bhutto.
Why 5 judges? We simply don't understand. Because the judges were absolutely against Bhutto, the PPP party, and they just wanted to crush Bhutto and PPP through Bhutto.
Na hata kabla ya babake kuuawa, Benazir alisukumwa jela kwa miaka 5 katika mazingira ya upweke ambayo yalitesa fikra na moyo wake. Wakati Benazir yuko kizuizini na babake, mamake Nusrat Bhutto alitoa uongozi wa chama cha Pakistan People's Party.
He knows that 8 people burnt themselves to death. Why? Out of frustration that they could not help their chairman to come out of jail.
Baadaye Benazir alikwenda Uingereza na kuanzisha tawi la chama hicho London, alipoanzisha kampeni kali ya kupinga utawala na uongozi wa Jenerali Zia, na alirejea Pakistan mwaka 1986 na kuandaa mikutano mikubwa ya siasa kutokana na mshawasha wake alipopanda jukwani.
It's normal for daughters to go on to succeed. And then Indira Gandhi was there, and she was a very powerful leader. Mrs. Bandaranaike had been there in Sri Lanka, the first woman prime minister. Then, of course, we had Fatima Jinnah, who was also a presidential candidate, unsuccessful, but a presidential candidate. So I grew up in a region full of powerful women, and I thought, well, if they can do it, I can do it too.
Kutokana na itikadi kali za mfumo dume katika himaya ya Pakistan wakati huo, haikuwa rahisi mwanamke kuongoza, haswa ambaye hajafunga ndoa. Mamake Benazir Bhutto alipiga akili haraka haraka na kumtafutia mchumba Asif Zardari. Wakafunga ndoa Disemba mwaka 1987 kwa matayarisho ya uchaguzi mkuu wa mwaka 1988 uliokuwa umepangwa na Jenerali Zia. Jenerali Zia alipanga tarehe za uchaguzi ambazo zingekaribiana sana na zile zake za ujauzito ili asipate nafasi ya kufanya kampeni sawasawa. Bhutto alitumia wanasheria kupinga mchakato huo, lakini Zia alikaa ngumu. Ila mwaka huo huo wa 1988 Jenerali Zia alifariki baada ya ndege aliyokuwa ameabiri kulipuka na kumpa afueni kubwa Benazir ambaye kwa sadfa kubwa alishinda katika uchaguzi huo na kuwa waziri mkuu wa kwanza wa kike kuchaguliwa katika nchi hiyo ya Waislamu. Katika uongozi wake wa kwanza wakati ya mwaka 1988 na mwaka 1990 alikuwa mwanasiasa mwenye haiba kubwa duniani na kuwasha kurunzi ya wanawake mahiri duniani mosi hizo. Kina mama walijifungua watoto Pakistan na kwingineko duniani wakawaita Benazir. Hata hivyo, katika miezi yake 14 ya kwanza hakuna sheria yoyote ya serikali iliyopitishwa baada ya kukosa udhibiti wa bunge, baadhi wakimwona kama mtu aliyeendeleza sera za Magharibi. Katika kipindi hicho cha utawala, mumewe Asif Zardari alikuwa na ushawishi mkubwa katika serikali ya Benazir na akadaiwa kuwa kaibia serikali ya Pakistan mali nyingi, japo akakanusha madai hayo. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1990 alipata ushindani mkubwa kutoka kwa viongozi wa hafidhina wa Kiislamu akiwemo rais wakati huo Ghulam Ishaq Khan na jeshi la nchi hiyo. Shirika la kijasusi la Pakistan lilipinda matokeo ya uchaguzi na Benazir akashindwa na chama cha Islamic Democratic Alliance. Hivyo basi Nawaz Sharif akawa waziri mkuu naye Benazir Bhutto akawa kiongozi rasmi wa upinzani.
I think back to my first tenure as president, as prime minister, when I didn't get on with the president because he wanted to have a kind of presidential system and I believed in the parliamentary system. But then I remembered that my own president, who was from my party, amount of power I gave him and he treated me so shabbily. And I think if I treated the first president with half of, given him half the powers that I gave my own president, maybe he wouldn't have knocked us out and democracy could have taken stronger roots.
Serikali ya Nawaz Sharif pia ilikumbwa na mashaka mengi katika utawala wake baada ya kutambulika kuwa ilikuwa imebeba mzigo mkubwa wa rushwa. Hii mikono mirefu ya utawala wa Nawaz kwa darahima za umma zilimrusha uongozini mwaka 1993, kisha Benazir Bhutto akashika ngazi kwa mara nyingine hadi mwaka 1996 na akanyolewa na wembe ule ule wa kuandamwa na kivuli cha ufisadi. Rais wakati huo Farooq Leghari akisema kuwa serikali ya Benazir Bhutto ilikuwa na uozo mkubwa wa ufisadi.
I did it with a very heavy heart. I did it for sound reasons, not to tarnish the image of Pakistan or to tarnish the parliamentary system, but to save it. Pakistan's image had been tarnished by those in recent times who had taken the mandate of the people as a license to do what they liked, as a license to loot and plunder Pakistan, as a license to use Pakistan's resources, taxpayers' hard-earned money, for self-aggrandizement.
Pamoja na kuwa nyumbani kulikuwa kukiteketea wakati wa utawala wake wa pili, Benazir alikuwa na ushirika wa karibu na dola za Magharibi, hususan Marekani, wakati huu chini ya Bill Clinton ambaye alikuwa rais wa Marekani baada ya kushinda uchaguzi wa urais mwaka 1992 hadi alipomaliza shughuli hiyo mapema mwaka wa 2001. Marekani ilikuwa imewekea Pakistan vikwazo vya kiuchumi kwa madai kuwa ilikuwa ikizalisha nguvu za nyuklia mbali na kuwa hifadhi ya magaidi duniani.
I don't think what happened was fair to Pakistan in terms of the money. Now, under the law, we can't give up the equipment. The law is clear. So I intend to consult with the Congress on that and see what we can do.
I'm encouraged by my discussions with the president this morning and the understanding that he has shown for Pakistan's position. I welcome the Clinton administration's decision to work with Congress to revise the Pressler Amendment.
Kati ya matatizo makubwa yaliyomsukuma nje Benazir Bhutto ni pamoja na mauaji ya kakake Murtaza Bhutto ya mwaka 1996 ambaye alikuwa akipinga utawala wa Benazir, na kwa idhini ya waziri mkuu huyo aliwahi kusukumwa jela kwa madai ya kushiriki ugaidi na kupanga mikutano ya fujo. Mara kwa mara alionya serikali ya Benazir.
I challenge them to come and arrest me. If they can face the consequences afterwards, the political consequences.
Wakati kifo chake kilipotangazwa baada ya kuuawa kwa risasi akiwa na watu wengine, umati mkubwa ulifika katika makazi yake huko Karachi kuifariji familia yake, mkewe akisema kuwa mumewe amefanywa kafara ya ukombozi wa Pakistan.
What more blood, precious blood can we give for our salvation?
Kadhalika, Murtaza alikuwa mkosoaji mkubwa wa mumewe Benazir Ali Zardari na alikuwa na ufuasi mkubwa mno wakati alipoachiliwa kwa dhamana, wengi wakimuona kuwa mkombozi wa Pakistan, kwani Benazir alikuwa akachukuliwa kuwa kibaraka cha nchi za Magharibi. Kulikuwa na maandamano makubwa na uharibifu wa mali ambao ulifanyika Pakistan kukashifu mauaji ya Murtaza Bhutto. Mumewe Benazir Ali Zardari, ambaye alihusishwa na kifo cha Murtaza, alisukumwa kizuizini kutoka mwaka wa 1996 hadi mwaka wa 2004.
That is unconstitutional. It is illegal. I spoke up to the Minister of Interior at 5 o'clock and I said that I've had enough. You've held him incommunicado. And if I do not know where he is in 15 minutes, I'm holding a press conference and I'm going to charge the president with kidnapping my husband.
Benazir hakukomea hapo katika kutaka kuongoza Pakistan. Alijaribu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1997 na chama chake kikashindwa. Aliandamwa na mkururo wa kesi za ufisadi na akatafuta hifadhi Dubai na London. Benazir ambaye hakuhudhuria vikao vya mahakama alikanusha mashtaka yote ya ufisadi licha ya mahakama ya Pakistan kumpata na hatia mwaka 1999, lakini mahakama ya juu zaidi ilibatilisha uamuzi huo. Alikuwa na kesi zisizopungua 5 za ufisadi japo hakuna iliyomtia hatiani, na aliamua tu kurejea Pakistan mwaka 2007 baada ya kupata msamaha kutoka kwa aliyekuwa rais wakati huo Pervez Musharraf. Hii ilitokana na juhudi za Marekani kuitaka Pakistani mruhusu kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2008. Ikumbukwe kuwa mahakama ya Uswizi ilimpata na hatia Benazir Bhutto ya kushiriki kwa ufisadi.
I have challenged the correspondence of the Pakistani regime with Switzerland as unlawful in the Sindh High Court, where the hearing is underway. I feel absolutely appalled by the amount of emotional trauma that has been caused to me by the political victimization of my opponents in Pakistan, who have provided distorted versions to the Swiss magistrate and tried to frame me for a charge of money laundering. However, I hope to get relief from my own court.
Wakati alipokuwa nje ya Pakistan, mali ya mumewe ilizidi kupigwa darubini na macho ya mbali, ikihusishwa na uporaji, japo alikuwa nje ya nchi, hususan alikoishi na wanawe watatu. Benazir alizuru mataifa mengi ya Magharibi akitoa mihadhara katika vyuo vikuu na kukutana na maafisa wakuu wa serikali.
They've also given statements that she's got to accept the new ground realities because if she doesn't, she's open to suicide attacks. What does that mean? That the new ground reality is that no one should speak for the people and the people's rights and democracy, because if we speak up for the people, then we are going to be bumped off. This is what they're saying, that the new reality is that the extremists rule the roost.
Kadhalika, Bhutto alipata ukakasi kulikabili jimbo la Kashmir lililosheheni mapigano na kuungwa mkono kwa dhati na India, jambo alilolipigia kelele.
Who are these Al-Faran? Who are these Al-Faran? And this kidnapping of the British hostages, has it helped the Kashmiris? Or has it really helped the Indian government in its propaganda against the Kashmiri uprising? People in Pakistan believe that this Al-Faran group is a creation of the Indian intelligence.
Hata hivyo, mazungumzo ya Musharraf na Bhutto yaliwakiri wandani wa rais huyo wakidhania kuwa Bhutto alikuwa msaliti mkubwa katika utawala wake na alichukia uongozi wa jeshi. Aidha, alirejea mapema Pakistan kinyume na maagano na kiongozi huyo Pervez Musharraf, kwani alitakiwa kurejea baada ya uchaguzi wa mwaka 2008, lakini akarejea na kutangaza kuwa anagombea wadhifa wa waziri mkuu. Pamoja na hayo, alishauriana na aliyekuwa waziri mkuu Nawaz Sharif na akarejea tena na kuingia katika kinyang'anyiro.
Hili lilimchukiza Musharraf ambaye aliambia Marekani na Uingereza zimpe ulinzi kutokana na mashambulizi ya walipuaji wa mabomu nchini Pakistan, lakini nchi hizo zikakatalia mbali wito huo.
Well, I'd like to go back to Pakistan before the next general elections. The sooner I can go back, the better. But the optimum date that I'm keeping in mind is between now and next fall. Because the elections, the parliament will be dissolved in November and elections will be held by February.
Musharraf says that he will not allow Benazir Bhutto and Nawaz Sharif to come back to Pakistan. But I think he is just fooling himself. He talks about free and fair elections, but at the same time he also says that he will not allow both the leaders to come back to Pakistan and participate in the elections.
Benazir Bhutto alijaribu kwa mara ya tatu kuwa waziri mkuu, lakini hili halikutimia. Disemba 27 mwaka 2007, kijana wa miaka 15 kwa jina Bilal ambaye alikuwa mlipuaji wa kujitolea kufa alimshambulia Bhutto kwa kumpiga risasi baada ya kumaliza mkutano wa kampeni huko Rawalpindi. Kijana huyo ambaye alisemekana kutumwa na wapiganaji wa Taliban wa Pakistan alijilipua na kufa baada ya tukio hilo. Kulizuka maandamano makubwa Pakistan kutokana na kifo cha Bhutto, watu watano wakifunguliwa mashtaka kutokana na mauaji hayo. Kisha washukiwa walifariki kwa mazingira tatanishi, mumewe Bhutto ambaye alitwaa urais baada ya kifo cha mkewe akilaumiwa kukosa kutilia suala hilo makini. Baadhi walimuhusisha na mauaji hayo, lakini akabisha hilo kwa kinywa kipana. Mwanawe ambaye alichukua nafasi ya kiongozi wa chama cha mamake cha Pakistan People's Party Bilawal Bhutto akiwa na miaka 19 tu alisisitiza kuwa aliyekuwa rais wa Pakistan katika kipindi hicho Pervez Musharraf ambaye alikimbilia uhamishoni Dubai ndiye aliyepanga mauaji ya mamake, japo hata na mahakama ilimpata na hatia ingawa hakuhudhuria vikao vya kesi hiyo. Kadhalika, aliyekuwa mwendesha mashtaka wa kesi hiyo ya mauaji ya Benazir aliuawa katika uchunguzi wa mauaji hayo. Kwa ufupi, jina la Benazir Bhutto linasalia kuwa dafina kubwa katika ulimwengu wa siasa na fahari kubwa kwa wanawake wanasiasa. Juhudi zake za demokrasia zilibadili pakubwa nafasi ya mwanamke wa Kiislamu katika uongozi na siasa. Paul Nabiswa, makala ya Mirathi ya Siasa, KTN News.